Muungano wa madaktari umetangaza kuendelea kwa mgomo wa madaktari wiki ijayo baada ya mazungumzo na serikali kugonga mwamba. Akizungumza na wanahabari baada ya kikao na waziri wa leba Phylis Kandie, maafisa wa chama cha madaktari wamekariri kwamba lazima serikali itekeleze mkataba wa mwaka 2013. Waziri Kandie naye amesema japo serikali inayatambua makubaliano hayo, upo utata kuhusu mapendekezo ya mishahara na marupurupu yaliyo kwenye kipengee cha kwenye mkataba huo wa CBA. Shadrack Miti ana taarifa hiyo kwa kina.
Walikutana kwa zaidi ya saa 4 na waziri wa leba kwa matarajio ya kupata suluhu ya mgomo wa madaktari unaokamilisha wiki 2, lakini habari zikawa za kuvunja moyo.
We have a stalemate. We don't have a solution yet. So the doctors will still be on strike.
Madaktari wanaitaka serikali kutekeleza kikamilifu mapendekezo kwenye mkataba wa pamoja wa mwaka 2013. Lakini waziri wa leba Phylis Kandie amesema utata uliopo unasababishwa na kutoelewana baina ya madaktari na tume ya kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC.
There is a CBA which was signed, but one article was suspended. And that is the article that's discussing the salaries and remuneration of the doctors. So that is under a suspension. Therefore, it's until the two parties agree on what needs, you know, what has to be, what needs to be paid to the doctors, that the CBA cannot be registered in court.
Tulikubaliana 2013 tukasign, na collective bargaining agreement sio ya pesa peke yake. Kuna vitu mingi hapo, kuna madaktari, kiwango ya madaktari unaweza weka kwa mahospitali, kuna bima ya madaktari, kuna waiting hours ya wagonjwa kwa hospitali.
Kulingana na mkataba huo, daktari wa kiwango cha chini anastahili kupokea mshahara wa shilingi 325,000, naye daktari wa juu zaidi akipokea mshahara wa shilingi 825,000. Lakini serikali imeridhia tu kutoa kima cha shilingi 180,000 kwa daktari wa chini, huku daktari wa juu akilipwa shilingi 425,000. Ingawa madaktari wamesema wapo hiari kufanya mazungumzo tena, wamekariri kwamba hapana mwafaka wowote utakaowafikia bila ya matakwa yao kushughulikiwa kikamilifu. Shadrack Miti, KTN News.